Naam, na hivi leo katika makala ya afya tunazungumzia kuhusu Ebola nchini Guinea. Maafisa wa afya nchini humo wamethibitisha kwamba watu zaidi ya watatu wamefariki kwa ugonjwa wa Ebola tangu kesi ya kwanza kutangazwa, ambapo mataifa matatu ya Afrika Magharibi yanajitahidi kupambana na mlipuko mbaya wa Ebola hapa duniani ambao ulisababisha vifo miaka 5 iliyopita. Khadija Riyami anasoma ripoti kamili.
Waziri wa Afya Remy Lamah amesema maafisa wa afya walikuwa na wasiwasi wa kweli kuhusu vifo tangu mlipuko wa kwanza wa mwaka 2013 mpaka 2016 ambao ulianzia nchini Guinea na kusababisha vifo vya watu 11,300 kote Afrika Magharibi. Kesi nyingi zilikuwa nchini Guinea, Liberia na Sierra Leone. Tangazo la Guinea limekuja wiki moja baada ya mashariki mwa Kongo pia kuthibitisha kesi za Ebola. Kesi hizo hazihusishwi. Duru ya pili ya upimaji inafanywa kuthibitisha utambuzi wa kesi za karibuni za Ebola na wafanyakazi wa afya wanafanya jitihada kufuatilia watu na kuwatenga wale waliokuwa na mawasiliano na waliogundulika wameambukizwa Ebola, shirika la afya la serikali ANSS limesema. Baada ya kusikia habari, wenyeji katika mji mkuu walianza kupata wasiwasi kwa nchi itashindwa tena kukabiliana na mlipuko mwingine.
Ça m'a vraiment surpris.
Kwa kweli nimeshangazwa sana, hasa ukiangalia hali ya sasa nchini Guinea. Sisi wananchi wa Guinea tunajitahidi kupambana na janga la COVID-19 na hivi sasa tuna Ebola. Litakuwa janga la kweli.
Wataalamu wa afya nchini Guinea wamesema kesi hizi za karibuni ni kikwazo kikubwa sana kwa taifa ambalo ni maskini tayari, linapambana na COVID-19 na bado linajitahidi kurejea katika hali ya kawaida baada ya mlipuko wa awali wa Ebola ambao uliua watu 2500 nchini Guinea ambako ulianzia. Zaidi ya watu 11,300 wamefariki katika mlipuko huo ambao ulipiga pia nchi jirani za Liberia na Sierra Leone kati ya mwaka 2014 na 2016.
Vraiment paniqué. Je n'ai même pas contrôler lorsque j'ai appris encore qu'Ebola est revenu en Guinée.
Nilikuwa na taharuki, sikuweza hata kujidhibiti wakati nilipogundua kwamba Ebola imerejea nchini Guinea kwa sababu ya kile Ebola imekifanya mwaka wa 2013 na 2014 katika nchi hii, Sierra Leone na Liberia.
Sachant que ce que Ebola avait fait en 2013-2014, la Guinée, la Sierra Leone et le Libéria. Nous sommes des Africains, nous sommes pauvres.
Sisi wa Afrika ni maskini na magonjwa kama Ebola au virusi vya korona yanaingia Afrika, ni Mwenyezi Mungu pekee ambaye atatuokoa.
Et si une maladie comme Ebola ou bien coronavirus apparaître en Afrique,
Sababu moja ya mlipuko wa awali ulikuwa na athari mbaya sana kwa sababu virusi havikuweza kugunduliwa haraka na mamlaka za kieneo na jumuiya ya kimataifa ilikuwa polepole kuchukua hatua wakati kesi za kwanza zilipojitokeza katika sehemu za vijiji nchini Guinea. Kesi mpya zilipotangazwa Jumapili zilikuwa katika mkoa wa Nzérékoré, sehemu ile ile ambako kesi za awali zilianzia. Ebola inaambukizwa kwa mawasiliano ya kugusana kimwili na majimaji ya mtu mwingine ambaye anaonyesha dalili za Ebola au watu waliokufa na Ebola. Khadija Riyami, VOA, Washington.